Walifanya na mimi ndo maana nikafanya. Odilo, nisamehe sana.
Niliamua kukuua kukutupa katikati ya maji. Nikupenda, najua na familia yako inakutegemea, ila niliamua kufanya haya kwa sababu wewe ulifanya, ila ilibidi nifanye yote kwa sababu ndio wao walitaka nifanye. Sikutaka nifanye, ila walitaka nifanye kwa sababu wao walifanya. Nisamehe sana Mola wangu, nisamehe sana Mungu wangu. Oh, nisamehe Yesu Kristo mwana aliye hai. Nakupenda sana mamangu, pumzika kwa amani mama. Mama! Mama, mama, Bwana Alex alikuwa na ndege wake na alikuwa akimpenda sana ndege yule.
Lakini siku moja Bwana Alex aliweza kumwachia ndege yule aweze kuondoka na kupaa angani. Siku zikasonga zikaenda, ndege yule hakuweza kurudi. Mama, unajua kwa nini ndege yule hakurudi? Eh? Mama, nijibu tafadhali. Mama, naomba unijibu. Nijibu mama basi. Mama, naomba nijibu tafadhali. Mama, kwa sababu ndege yule alikosa mapenzi, alibaki mpweke na kuwa peke yake. Mama, mwanao nimekuja, mwanao nimemisi taswira ya uso wako. Mama, tafadhali amka mama. Mama amka, mwanao nimekuja, mwanao niko hapa mama. Kumbuka mama, nakupenda sana. Mama amka tafadhali mama. Mama nakupenda sana. Mama, nimemisi uwepo wako mama, kumbuka mama, wewe ndio kila kitu mama, mimi siwezi kuishi bila wewe mama. Mama, wewe ndio kila kitu katika maisha yangu. Mama, bila wewe ni mwanao basi si kitu mama. Mama amka, mwanao nimekuja, mwanao nimekuja mama, mama, mwanao nimekuja, amka mama. Mama, mama, unanijibu mama, unanijibu mama, mama hujafa, mama hujafa, hujafa mama, mama amka, amka mama, mama unaamka mama, ya. Mama unanisikia mama? Mama, hebu nijibu basi, nijibu basi, nijibu mwanao nimekuja. Mama, unanisikia mama? Mama unanijibu mama? Mama amka basi, amka mama, mama mwanao nimekuja mama, nimemisi kukuona mama, amka mama, mama nakupenda sana mama. Mama, mama amka, mama amka tafadhali. Mama, mama, mama hujafa, hujafa mama, mama hujafa, hujafa. Hutaki kuamka mama? Amka mama, amka mama, mama mwanao nimekuja, kwa nini hutaki kuamka? Mama hutaki kuamka? Mama mwanao nimekuja, mama, mama amka, mama amka, mwanao nimekuja, mwanao nakuaga mama, nakuaga mama, mwanao, mwanao naondoka kwenye hii dunia mwanao mama. Kufa na kama uhitaji mwanao niweze kufa, basi naomba uweze kuamka. Mama amka! Mama, muda wa kula umefika mama. Amka mama yangu uweze kula. Mama kula eh? Kunywa. Kunywa mama. Kunywa eh? Kunywa. Mama kunywa tafadhali mama. Mama kunywa. Mama amka mama. Eh? Mama amka. Mama utakula eh? Utakula mama. Basi kula mama. Mama, mama kula, mama kula basi mama, mama kula. Mama kula, mama amka. Mama amka, mama kula. Mama amka, mama amka tafadhali. Mama kumbuka wewe ndio taswira yangu mama.
Mama, wewe ndio kila kitu mama. Mama, hutaki kula? Hutaki kula. Mama, mama, tafadhali amka mama. Amka mama, mwanao nimekuja mama. Kwa nini hutaki kuamka mama? Mama hutaki. Mama, mama amka basi mama. Mama, kama hutaki kuamka mwanao najua mama. Mama, mwanao naondoka katika hii dunia. Mama, nakuaga mama. Mama. Mama amka. Amka tafadhali mama. Amka. Kwa heri mama, naondoka.
Kijana, wewe ulifungwa miaka 6 jela. Unaweza ukaniambia ni kwa nini ulifungwa?
Rupia ya Kaisari, sura ya mviringo. Hakuna yeyote ambaye anayeweza kubadilisha upande wa shilingi.
Kijana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mnazareti, damu ya Yesu itakutakasa. Hebu niambie, ni nini kilichosababisha ukafungwa miaka 6?
Naomba uniambie.
Vipi dada? Oya, amani wadau.
Baridi mwanangu, vipi Lucas?
Bata bata mwanangu.
Kama kawaida.
Kama kawa vipi?
Ah, kitambo mwanangu, naye siku tatu mwanangu leo sijakutia kabisa, sijakutia kabisa machoni.
Ba. Ah, mwanangu.
Ah.
Si unajua mjini mwanangu eh.
Sema nini mwanangu Lucas ye? Uko nyuma hujamuona chura yote huko?
Ah, hapana sijamwona.
Kuna chura fulani pale jumba jeusi hivi na baibu hivi nyeupe.
Ah, hapana sijamwona.
Ya mwanangu huyo chura mwanangu kanitesa kinoma, nini nimekimbia sana unajua hivi hivi. Nimemkimbiza kinoma huyo chura, nilikuwa na machizi wangu kitu hapa, nilikuwa na mwanangu chinga hapa unajua. Nimepita pita zangu mtoto nimemkuta hivi unajua. Mpaka kovu ile kabisa mwanangu. Sio poa mwanangu.
Pole mwanangu.
Dai inaniuma mwanangu.
Pole.
Sema nini?
Eh.
Baridi imetoka unajua. Niko na mwanangu hapa kitu, niko na mwanangu chinga hapa unajua.
Amani amani, dua dua. Eh.
Urushani si unajua leo tunapiga labda, lakini imeshindikana. Nasema nini?
Eh.
Baridi tukiopsa.
Sawa sawa.
Poa. Sema nini?
Eh.
Hata ukikamata mwenyewe damu yangu.
Eh.
Tua.
Bata bata mdau.
Bata bata mwanangu.
Miwa miwa.
Oa Lucas.
Haina kutelekela.
Nani wewe?
Dada, unawezaje kuwa sehemu si salama? Wewe ni unahatarisha maisha yako.
Kwanza kakangu, mimi nashukuru kwa msaada wako, ila tu kikubwa kaka, mimi sielewi chochote, natoka zangu huko nashangaa tu wauni wananikimbiza, yaani mimi sielewi kakaangu. Isitoshe mimi hapa Dar es Salaam sina ndugu yoyote, nimetoka mkoani. Naomba nisaidie kakaangu, nisaidie.
Hebu naomba unifuate.
Sawa.
Oh Mungu wangu, kwa nini unanipa majaribu kiasi hiki? Nitafanya nini? Tafadhali naomba uamke. Amka tafadhali. Amka. Amka mama. Oh. Oh. Bwana wa Isaka na Yakobo. Ah. Amka tafadhali. Umekufa mama, unakufa kwenye chumba changu. Nitaeleza nini ndugu zako? Amka basi. Amka. Mungu wangu wewe. Nisaidie juu ya hili.
Basi ungeniambia kama unataka kufa, ungekufa pale njiani ningekuacha, lakini unakuja nakufa kwenye chumba changu. Kukusaidia mama imekuwa tatizo. Utaniua mama. Oh, Igwena mama kulilo we mama we mama Igwena, Igwena mama kulilo. Amka mama, amka, amka mama. Igwena mala, Igwena mala kulio, Igwena mala kulio. Lilegasa. Oh, Igwena mama kulio. Ye, ye mama, ye baba, ye mama. Amka mama, utaniua. Wewe mama amka. Amka, amka mama. Igwe.
Sikia, tunakupa sharti moja. Mkonvinsi mamako asaini mali zote ikiwemo mashamba, nyumba pamoja na mali zote. Umesikia? Sawa.
Karibuni wageni wangu. Kwani nyinyi wakina nani? Hata siwajui.
Sisi watu wabaya, ila tumekuja hapa tunataka usaini mali zote ulizokuwa nazo, kwa sababu mwanao kafanya mauaji ya ndugu yetu.
Mwanangu hawezi kufanya hivyo. Hawezi kuua mwanangu.
Tuna ushahidi wote wa picha mwanao kutulia ndugu yetu. Sikia, mwanao tunao sisi. Kama utakataa kusaini, mwanao tutamuua sisi au aende miaka 30 jela.
Msifanye hivyo. Mwanangu hawezi kuua.
Sikia, tunakupa siku hizi mbili, aidha utamuua mwanao na kuita na
Mungu wangu. Watu sijui wametokea wapi, mimi hata siwajui.
Nisamehe jamani. Halo. Ongea na mwanao. Mama, mama, nisaidie mama. Nisaidie nakufa mama. Mama nakufa. Nisaidie mama. Mama nisaidie.
Saini hapo. Saini hapo. Saini wala sina mambo mengi. Sasa sikia, una muda mchache tu wa kuishi humu ndani. Kesho tukifika hapa tusikukute.
Hiyo ndivyo ilivyokuwa. Katika dunia hii hakuna sheria. Sheria ipo kwa Mungu peke yake. Hebu tazama, kuna maskini ambao wanafungwa kwa sababu wao hawana kauli ya kuzungumza, na ndio maana wanafungwa. Sheria ya kweli ipo kwa Mungu. Sheria ya kweli haipo duniani. Nimehukumiwa kifungo ambacho si halali kufungwa, yote kwa sababu sina kauli ya kuzungumza. Sheria ya kweli ipo kwa Mungu. Sheria ya kweli.
Katika jina la Yesu utatakaswa na utakuwa kiumbe kipya. Pole sana kijana.
Cameraman nani?
Kameramena nani Abduli, mshikaji mmoja anakaa Mbuyuni.
Yule ananyoaga kiduku hivi?
Ndio huyo rafiki yangu.
Ah?
Yaani anafanya vizuri kweli. Na hapo unaona hii kamera nani video nataka nifanyie nyingine.
Hebu subiri kwanza. Wewe umepiga kazi na yule nani yule? Ibra.
Ibra yule nani Abduli yule mwenye
Yule wenyewe yule cameraman wanakaa kule yule.
Ndio huyo ndio huyo.
Ila amekubana sana huko.
Ah, basi ndio hivyo, nitafanyaje mjomba? Tunajua mambo ya hela tena.
Kubana sana.
Ile ndio hivyo tena, haina jinsi. Oya vipi mwanangu? Kwanza stopishe kidogo bwana. Sikiza mshikaji wetu. Vipi mwanangu?
Baridi.
Mbona haonekani?
Mimi niko mwanangu, unajua kama mazingira kidogo nilifeli pale kachi pale juzi nimeingia pale kwa bi mkubwa akaniachia Arusha.
Sema nini? Mwamba katoa ngoma hii. Katoa ngoma na wadogo Ibra, yule kiduku yule cameraman.
Baridi tu poa, mimi sijagili.
Au sio? Hebu weka kwanza sikiliza asema afagili. Kitu kikali hichi.
Wewe nikuwekea rafiki yangu usikie. Wewe si ndio kunipa support nyewe bana. Mimi si ndio kwa nyewe bana.
Ili bakula ukakolewa.
Ndio hiyo hapa.
Sikiliza chuma hii.
Sikia kitu hiyo. Mbona kazi jamani
Au unaonekana kwenye kigeo boga.
eh?
Oe, oe.
Oe.
Lukas.
Kwa stopishe kwanza hata sielewi. Vipi?
Lucas.
Lucas.
Si Lucas.
Hata mimi ndo namshangaa sasa hivi.
Lucas.
Sijawahi kumuona.
Lucas, sogea kidogo.
Lucas. Lucas.
Wabatizo. Aba kweli ndio yeye.
Hapo nakumbukaga yule mshikaji alikuwa anatuongea ongea madusko kishenzi huyu.
Ile siku mpaka mimi naomba 200.
Mwanangu hapo ana noma hata kuna katika babi nani katika sehemu za batu tunaendaga tunakata wote mwanangu.
Wa bwana yetu. Wa bwana yetu vipi?
Wa Lucas.
Kinoma.
Amekuwa kama jeusi. Sijui vipi, kwa nini anakuwa hivi sasa hivi?
Lucas.
Rafiki yangu nakumbuka alikuwa anatugawia 200 200 anatungia.
Angalia nywele zake. Imekuwa kubwa.
Imekuwa kwa nini imekuwaje tena? Namshangaa kwa nini?
Ni miaka 6 sasa toka utoke jela. Sijajua ni mangapi yaliokukuta. Na sijajua kwa lile kosa ulifanya kweli ama ulisingiziwa. Sasa umebadilika sana. Umekuwa na sura mbovu. Upo kama jambazi kifupi. Hata hizi pombe sio nzuri Lucas. Rafiki, badilika. Umejuta maisha ya jela, usijute na uraiani. Lucas. Lucas. Lucas.
Huyu si mamake yule, ndio yule tajiri tajiri.
Ndio huyo huyo mama yake ana fedha, hela anazo mama yake. Ila nashangaa kijana kabadilika.
Oya Apollo. Huu sio muda wa kubishana tena.
Inakuwaje?
Imeniuma sana kutoka ndani ya moyo wangu. Lucas ni rafiki yangu sana. Kanisaidia mambo mengi sana. Wacha mimi niondoke. Kisha nikafikiria jinsi ya kwenda kwao. Asanteni.
Tunafanyaje wewe kuhusu yule ndugu?
Subiri. Hebu twende huku, mimi nikupeleke kule kwa jamaa. Kuhusu hiyo nyimbo.
Wapi huko? Poa, tuzetu basi. Hata mimi na mimi nataka niende huko kwa zetu. Kwa safari yako kuna
Kijana wangu, baada ya kuona kwamba umempokea Yesu Kristo kuwa Mwokozi wa maisha yako, na katika mienendo yako nimeona kwamba kijana ambao umeokoka na uongofu ndani yako. Hivyo basi, na wewe umeshanielezea historia ya maisha yako, na kuanzia sasa nimeona uongofu wako na inatakiwa uendelee hivyo hivyo. Lakini kitu kimoja nakwambia kijana wangu, kuanzia sasa hivi nataka nikupe kazi ambayo itabadilisha muonekano wa maisha yako.
Mimi nashukuru sana mchungaji wangu, maana umenitoa kwenye giza na kunileta katika uokovu uliokuwa mzuri. Nitashukuru sana juu ya kazi ambayo utakayonipa, maana utanitoa huku nilipo, mchungaji wangu. Mimi nakushukuru sana.
Ubarikiwe. Na kila siku mtangulize Mungu.
Amen.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, kumjua Yesu Kristo na kuzishika amri zake.
Na mimi ndo maana nimeamua kumwachia maisha yangu yote Yesu Kristo mwana aliye hai, apiganie maisha yangu. Naona maisha yangu tangu nimeingia katika uumini na nimempokea Yesu Kristo aliyetakasika, maisha yangu yote yamebadilika. Nakushukuru sana we pamoja na Mungu pia.
Amen, amen, kijana wangu. Huo ndio uongofu wa kulijua neno la Mungu, na hapo unapokea uzima wa milele, na uzima wa milele ndio kila kitu, ndio utajiri uliokithiri, ni uzima wa milele, kumjua Mungu wako aliyeziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, na bila yeye hakikufanyika chochote kile.
Mimi nashukuru sana kwa maneno yako, pia kwa msaada wako kunitoa kule kwenye giza na kunileta katika sehemu nyingine ya nuru. Nakushukuru sana mzee wangu.
Amen, amen, kijana wangu.
Jina la Baba libarikiwe.
Amen. Ya kupata utakaso, na vile vile itabidi nikuachie upako utakaokutajirisha na kukufanya uwe kiumbe kipya. Hakuna atakayegusa roho yako ukiwa na neno. Kijana, tatizo nini?
Yule ndiyo ambaye ameniharibu mstakabali mzima katika maisha yangu.
Yule binti?
Ndiyo.
Kijana wangu, wewe sasa hivi ni mwongofu na umeokoka. Mwachie Yesu Kristo, atakulipia yote. Pendeze.
Mimi nashukuru sana kwa kunipa maneno ya busara, na mimi tangu nimemkabidhi Yesu Kristo moyo wangu, basi hakuna kinachoharibika.
Uongofu ndio kitu bora, na uongofu utakufanya upate uzima wa milele.
Halo. Mwanangu umesema nije hapa kuona uko wapi wewe? Ah, poa. Ah, poa poa.
Nilidhani kuwa utanikimbia kwa ubaya wote ulionifanyia.
Naomba nisamehe ndugu yangu. Mimi nimetumwa tu, sikutaka kufanya haya yote.
Siku zote malipo hapa hapa duniani. Shaka nimeitikia wito wako na pia nimefanikiwa kumaliza kazi.
Kijana wangu, umefanya kazi njema kabisa. Ila kijana wangu, wewe tatizo lako hujitambui.
Namaanisha nini?
Namaanisha kwamba haya matukio yote yamekuwa yakikupata. Hebu angalia jinsi.
Ni muda mrefu umepita hadi sasa hatujatengeneza tukio lingine tena la kutuingizia kipato. Sasa hivi nataka tutengeneze tukio kubwa, tukio la mauaji. Kwanza wewe mke wako yuko wapi?
Mimi mke wangu amepata dharura. Lakini yote tuongeleka hapa, mimi nitamfikishia tu mjomba.
Inabidi ujitahidi sana na tuwe makini na hili tukio. Ni tukio ambalo litabadilisha maisha yetu wote. Ukizingatia sasa hivi hali ya maisha ni ngumu, na nyie nadhani mnaiona, lazima muwe madhubuti na hili tukio tulitengeneza kwa umakini ili tuweze kuingiza kipato na kila mmoja wetu roho yake ifurahi. Wewe utahusika kama baba na wewe utacheza kama mfu, na itabidi udungwe sindano ya nusu kaputi itakayokufanya ulale takriban siku 2 bila kuamka, na yeyote yule atakaye kuona atahisi umekufa.
Hapana, mi siwezi hayo mambo. Naanzaje mimi kukaa siku mbili nzima bila kula eh? Mi siwezi, nikifa moja kwa moja.
Sikiliza binti, niamini mimi, na chochote ninachokifanya nina uhakika nacho. Hiki ni kitu ambacho nimeshakifanyia research, ni ya uhakika, na baada ya siku 2 utaamka ukiwa mzima wa afya, na lengo letu tayari litakuwa limetimilika na tumepata tunachokihitaji, na kitakuwa ni kipato kizuri kabisa. Niamini mimi, mipango yetu itaenda murwa kabisa, na siku zote ninapopanga kitu lazima kitimize mapenzi yangu. Nielewa vizuri? Sasa kila mmoja.
Nia na mazumuni ya kuwaita hapa Niwape kazi. Na natumaini hamtoniangusha. Sawa sawa.
Yaani bosi, ondoa shaka kabisa. Sisi huwa tunaishi kwenye misingi. Ukitukabidhi kazi yako tunafanya kama vile unavyotaka. Ili ondoa shaka kabisa bosi wangu.
Sawa sawa. Natumaini hamtoniangusha.
Amin. Eh? Wewe unaniita sehemu ambayo sio salama kabisa. Mambo gani haya? Tokea lini umeanza mpango wa kuniita sehemu ambayo kama hii? Eh? Alafu tena nikuulize kitu. Zile nyaraka na hati za nyumba na viwanja vile yale mashamba ziko wapi? Tokea tumefanya ile kazi mpaka leo sijaziona. Unamaanisha nini bwana? Mbona nicheke kwa dharau? Eh? Odilo, unaweza kunicheka mimi kwa dharau na kiasi hicho? Eh? Una maana gani? Mambo gani? Vijana gani hao?
Piga magoti. Piga magoti.
Hawa vijana gani tena?
Piga magoti.
Vijana gani hao? Odilo.
Nimesema piga magoti. Piga magoti chini.
Umetumwa na nani nyie?
Piga magoti.
Odilo.
Piga magoti. Piga magoti.
Chagua moja. Kupoteza uhai wako au dokumenti za mashamba, dokumenti za majumba usizifuatilie. Sawa sawa? Is okay?
Odilo. Hivi ni vitu vidogo sana. Kuna vitu vingi zaidi ya hivyo. Wewe kama unapenda kuchukua hivyo vitu, uhai wangu ni kitu muhimu. Malaika wa Bwana wananihitaji.
Right. Nashukuru sana kusikia hivyo. Mimi nilijua tu hamtoniangusha. Hapa kazi nifanya kazi.
Nikwambia bosi, hatuwezi kukuangusha.
Mimi sio mtu wa kuyumba. Pengine mniumbishe nyinyi tu. Lakini mimi sio mtu wa kuyumba.
Kwa nini umeamua kufanya hayo yote na kuharibu maisha yako?
Baada ya kugundua kazi
Kutokana na vipimo tulivyovifanya tumegundua kwamba mgonjwa wako alipigwa risasi. Risasi ambayo aliyopigwa haikumuaffect sana, ila kutokana na uchunguzi ambao tuliofanya tumegundua kwamba risasi aliyopigwa ilikuwa ina sumu ndani yake. Lakini tumejitahidi kadri iwezekanavyo, tumefanya baadhi ya vitu, kwa sasa anaendelea vizuri, yuko ndani hapo, unaweza ukaenda kumuona.
Basi haina shida.
Sawa.
Dokta! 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 Dokta!